Bwana asifiwe sana mpendwa wangu, mahali pale pote ulipo katika ulimwengu na katika bara la Afrika, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ni mimi wako Thomas Randu Nzai, ninakuletea neno la Mungu mchana huu wa leo likiwa na kichwa nguvu za maneno. Hivi karibuni baada ya kushuhudiwa janga hili la korona ambalo limegusa karibu ulimwengu mzima, tumeshuhudia watu wakiongea, viongozi wa taifa, maraisi, mawaziri wakuu, mawaziri wa afya, wakiongea kuhusiana na janga hili ambalo limeingia katika ulimwengu wote kwa jumla. Na kila mmoja anaongea kwa njia yake, kila mmoja anaongea kwa maarifa ambayo anayo. Na tumeshuhudia pia katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, kila mmoja akiongea, vyombo vya habari vikitujulisha. Lakini kile kitu ambacho mwenzangu, mahali pote ulipo, ambacho kimenigusa moyo wangu hasa na kimeniuma sana na kimenisukuma nishiriki na wewe ujumbe wa Mungu siku hii ya leo, ukiwa na kichwa cha nguvu ya maneno. Tumeshuhudia watu wakizungumzia kuhusu janga hili katika njia ya kuhofisha watu na kuwatia watu hofu sana, kwa sababu wanaeleza janga hili na wakionyesha ya kwamba nyakati zinazokuja zitakuwa nyakati mbaya zaidi kuliko nyakati hizo tumepita hapo nyuma, na watu wameingiwa na hofu, watu wamevunjika moyo, watu wameshikwa na fadhaa sana, na watu wanaumia na hiyo hofu, maana hawajui kesho kutatokea nini, ni lipi tena litatangazwa, ni lipi tena litawafikia katika masikio yao. Na watu ni waoga, wanahofia usalama wao, wanahofia usalama wa watoto wao. Na ndani yangu nahisi kwamba kuna mzigo mkubwa, ya kwamba kuna mwanya ulio wazi kutoka ngazi zote za kiserikali mpaka huku chini, ya kwamba raia wote ni kana kwamba wameachwa mahali hakuna uongozi. Hakuna uongozi, kwa sababu uongozi ni kuleta tumaini, ni kuwaonyesha raia na watu kwa jumla ya kwamba hata kama tunapitia hili tunalopitia sasa, liko tumaini pale mbele. Na nachukua mfano wa madaktari. Daktari ambaye ni taaluma yake kuuguza wagonjwa kila mahali, hakuna siku hata akijua mgonjwa anakufa leo atamwambia wewe hutapona. Hivyo sivyo madaktari wanavyofanya kazi. Hasa tukishughulikia jambo la kiafya, ni jambo ambalo watu wanafaa kulichukulia kwa njia ya uangalifu kuliko jambo lenyewe ambalo liko ama ugonjwa wowote uliopo. Watu wakipatwa na dhiki kama hii ya pamoja ambayo inatishia maisha yao, tayari wanajua kuna kitu kinatishia maisha yao, lakini wanatamani kusikia maneno ya kuwatia moyo na kuwapatia tumaini kesho kutakuwa kuzuri. Na hapa ndipo neno la Mungu linapoingia. Na huu ndio wasiwasi wangu, ya kwamba ikiwa hata watumishi wa Mungu hawawezi kusema kitu wakati huu, na sauti zinazosikiwa ni wale wanaoripoti ni wangapi wameongezeka, ni wangapi wamekufa, na pia wengine wanazidi kuweka chumvi kabisa na kusema mwezi unaokuja ndio tutashuhudia hali ngumu zaidi na maambukizi makubwa sana. Jambo hili limeniuma sana, na si jambo ambalo linafaa kutamkwa. Mtu mzima huchagua maneno yake anapoongea mbele ya vyombo vya habari. Na sote tunao zungumza kuhusiana na janga la corona, tunafaa pia kutahadhari maneno yetu tunayoyaongea, kwa sababu moja, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Waibrania 11:11 kuna habari ambayo Mungu ananena na sisi katikati ya kila wakati wa maisha ya wanadamu, kila wakati wa maisha ya wanadamu. Na neno la Bwana linasema hivi katika hiyo aya ya 11, Waebrania 11, na shiriki na wewe mahali hapo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo tunayatarajia. Wakati huu kuna janga la korona, tunatarajia nini? Si vizuri viongozi kututayarisha kutarajia mabaya.
Hakuna anayetarajia mabaya hata kidogo. Hakuna anayewaza ya kwamba janga hili litaendelea. Tunataka kusikia ya kwamba janga hili hatimaye, kulingana na vile tunavyolifuatilia, hatimaye mwezi unaokuja kutakuwa na nafuu. Na nitakueleza kwa nini maneno haya ni muhimu ya kulitayarisha taifa kuwa na tumaini, kwa sababu maandiko hapa tuliyoyasoma katika kitabu cha Waebrania 11:11 inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo tuyatarajiayo. Hivi sasa hakuna anayetarajia tena janga hili liendelee. Kila mmoja ukimuuliza anatarajia angalau mwezi unaokuja janga hili lifike mwisho. Na hivyo kusimama na kuwaregesha watu nyuma na kuwavunja moyo, nafikiri hiyo ni hatua ya kuua watu, ni hatua ya kumaliza watu. Na watu hivi sasa wanaumizwa na hofu kuliko na hatari ya huu ugonjwa ulioko. Na nimeongea si mara ya kwanza, si mara ya pili, ya kwamba ikiwa ni kuwe na kiongozi katika taifa, ni kuwe na viongozi kila mahali, kiongozi ni anayeleta tumaini, ni anayezungumza kama mtu mzima, anayechagua maneno yake, akijua maneno huumba, maneno husababisha hali na mazingira kufanyika. Wakati tunapoongea, maneno yetu huunda mazingira. Kama maneno hayo ni mabaya, yanaunda mazingira mabaya. Kama maneno hayo ni ya kuhofisha, yanaunda mazingira ya hofu. Na kama maneno hayo ni ya kutia moyo, yanaunda mazingira ya kutia moyo. Na watu unawaona katikati ya shida wanasisimkwa na moyo ya kwamba hatimaye, ikiwa ni kipindi cha giza, lakini wakati wa pumziko unakuja, wakati wa nuru unakuja, wakati wa afueni unakuja. Na hivyo neno la Bwana linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sisi tulio katika imani, na taifa hili la Kenya likiwa ni taifa la kiimani, niliwe na matarajio ya mambo mazuri. Hatuwezi kutabiri ya kwamba watu wataambukizwa wengi hatimaye na watu watakufa. Hilo linahofisha watu, hata kama hakuna asiyejua ya kwamba hatimaye tutakufa, lakini si juu yetu kuongea habari za mambo ya kufa, kwa sababu ni mambo yanamhusu Mungu. Mungu anatamani tuongee maneno ya imani, anatamani tushauri watu maneno ya imani, ili kwamba ndani ya watu kujengeke tumaini. Tumaini ni hope. Nakumbuka kiongozi mmoja wa Israeli alisema hivi, Waibrania ama Wayahudi hatuna ardhi ya kilimo. Waibrania au Wayahudi hatuna visima vya mafuta. Wayahudi hawana almasi, hawana dhahabu, lakini kitu walicho nacho ni tumaini. It's hope. Na hicho ndicho kinachofanya taifa hilo linaendelea. Wakati katikati kama hivi ya shida na dhiki hii tulionayo, taifa likipoteza tumaini, taifa litaangamia. Kwa sababu watu wataishi bila mwelekeo, watu wataishi na hofu na mashaka. Na hivyo kila mmoja ninamwomba katika jina la Bwana, mahali pote ulipo, ukisimama kama ni mtangazaji wa habari, we ni kiongozi katika serikali, hata wewe waziri wa afya, jaribu kuweka tumaini ndani ya watu. Hata kama janga hili liko, lakini tunahitaji maneno ya tumaini. Usimame ueleze maneno ya tumaini katika taifa. Hili ni jambo tunatarajia sana. Haya ni maneno kila mmoja masikio yake yako wazi akitarajia kusikia. Hivi tayari watu wengi ukiangalia wamekinai sana habari ya vyombo vya habari vya hapa kwetu nchini Kenya. Wanasikiza habari za mahali kwingine, angalau wanatiwa moyo ya kwamba huko kidogo kuna kuwa na hali ya tumaini inayokuja. Na sisemi hivi kushtumu viongozi wa taifa letu, lakini naona ipo haja sasa kubadilisha namna tunavyoongea maneno yetu. Ipo haja tena, wakati huu ni wakati maalum muhimu sana. Ipo haja kubadilisha maneno yetu. Hata kama unajua hakika jambo hili litaendelea, hatimaye liko tumaini, kwa sababu watu wanapona, kwa sababu madaktari wapo huko, wengine wanafanya utafiti hawalali, wengine wanafanya bidii kuuguza wale ambao wameambukizwa, kuna wengine wanawaangalia na kuwachunguza wale ambao wameonekana wana dalili ya kuwa wameambukizwa. Kwa hivyo wakati tunaporipoti ama viongozi wetu na vyombo vya habari vinaporipoti habari ya huu ugonjwa, iwekeni nafasi ya Mungu hapo, Kwa sababu ni kana kwamba Mungu ameondolewa kabisa katika jambo hili, amewekwa kando kabisa, na hili janga haliwezi kusuluhishwa kisayansi peke yake. Wakati taifa linaweka Mungu kando, that is a very big mistake we are doing. Hii ni hatari sana. Hakuna mahali tutasema Mungu kaa kando tuangalie sayansi. Sayansi imeshindwa, mataifa yale yaliyo na nguvu yameshindwa. Na natiwa moyo ukiingia katika mtandao wa kijamii, kuna taifa moja liliita wahubiri mahali ambao ni mahali kiwanja kilicho wazi, watu wamlilie Mungu, huku watu wakifanya bidii, Mungu aliye ni hekima aweze kufungua njia na kuleta maarifa ya dawa igundulike. Nina ujumbe huu kwenu nyote mtakayoangalia video hii, ya kwamba hapa ni wakati sasa tupate maneno ya utumaini, na Mungu peke yake ndiye anayeleta maneno ya tumaini. Nataka tuangalie nguvu za maneno yetu. Na tangu janga hili liingie, watu wanaropoka kila mahali, na it's like they are taking credit kwa sababu ya maneno ya kuropoka kwao na kuripoti kwao. Wakati unatengeza pesa kwa sababu ya kuripoti habari mbaya, you are responsible with everything watu wanaopitia, kwa sababu watu wanaumia kihisia hivi sasa. Na wakati watu wanaumia kihisia, unawasukuma at the edge. Na wakati unapowasukuma, watu watakuwa very much vulnerable na wanaweza kuangamia katikati mahali ambapo si waangamie. Lakini nataka kuongea na kila ambaye anajali kunisikia ya kwamba liko tumaini. Wakati watu wanapoongea maneno machafu ya kuvunja moyo, Mungu yuko hapa na neno lake kututia moyo ya kwamba liko tumaini. Kesho haitafanana na leo. Vile janga hili lilivyoanza sivyo litakavyomalizika. Katika imani Mungu anafanya yasiyowezekana, na anaweza kesho kutwa akabadilisha hali na janga hili likaisha bila mkono wa mtu yoyote, maana tunamwamini Mungu awezaye kufanya mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu. Ikiwa tumefika mwisho, Mungu anaanzia hapo. Kwa hivyo ninakupatia tumaini ya kwamba ikiwa sisi kama taifa kuna kitu tungebaki nacho ni tumaini ya kwamba tomorrow is coming with good news. Kesho inakuja na habari njema, na hakuna mtu yoyote katika taifa hili ataangamia. Na wakati huu nataka kuzungumza na wewe ili kwamba Mungu aondoe hofu ndani yako, kwa sababu hofu ina adhabu. Nataka niangalie pamoja na wewe nguvu za ulimi. Na ulimi ni maneno yetu na vile ambavyo yanaweza kufanya mambo makubwa katika watu na kuangamiza watu. Mtume Yohana ameusifu ulimi katika vifungu mbalimbali, na akisema hivi katika mlango wake wa 3 aya ya 5, anaufananisha ulimi na moto ambao unaweza kuwakisha maumbile. Ulimi ni maneno. Maneno yetu yanaweza kuangamiza watu. Maneno yetu machafu, negative words, yanaweza kuangamiza watu. Na tutaenda kuangalia maneno haya yanatoka wapi. Na ndiposa kila mara ni vizuri watu waangaliwe mioyo yao imejaza nini before waende public kuongea maneno yao ambayo wanayatoa na wanaumiza watu. Katika mlango huo wa 3 aya ya 6, Yakobo anasema huu ulimi unafananishwa na moto uwezao kuchafua mwili. Huu ulimi unafananishwa na moto. Moto ukiwaka unaweza kuleta uharibifu mkubwa. Na ndivyo maneno yetu. Maneno yetu yameharibu sana toka janga hili litangazwe katika taifa la Kenya. Maneno, bidii inafanywa na madaktari, viongozi wa serikali wanafanya bidii, ushauri unatolewa, raia wamehamasishwa, kila mmoja anatekeleza jukumu lake, lakini maneno yetu yameenda kinyume cha effort yote hii serikali inayofanya. We are spitting very harsh words. Maneno ya kuvunja moyo, maneno yasiyoleta tumaini kwa watu. Taifa kama niliangamie, haliangamizwi na njaa, haliangamizwi na korona, linaangamizwa na maneno yasiyoleta tumaini, maneno yasiyojua kesho kutakuwa na nini. Na hiyo roho katika jina la Yesu na itoke katika jina la Yesu.
Tunaikana na tunaipinga katika jina la Yesu. Tunaiinukia kinyume na neno lenye nguvu, neno la Mungu, ya kwamba yupo Mungu katika taifa hili la Kenya, na ya kwamba yeye peke yake hawezi kusaidiwa na mtu, na anaenda kubadilisha hii hali na itakuwa nzuri. Si punde kila mmoja ataingia katika barabara akiimba wimbo mpya, na tutasema taifa hili la Kenya ya kwamba mahali hapa yuko Mungu. Na katika mlango huu wa 3 aya ya 8 mtume Yakobo anasema huu ulimi una sumu ya kufisha. Haya maneno yana sumu ya kufisha. Nataka kukupatia story moja ama kisa kimoja ama hadithi moja ambayo nilihadithiwa zamani na mzazi wetu, baba yetu. Tukiwa watoto wadogo akatuhadithia story ya kwamba kulikuwa na ndege ambayo huwa anaamka asubuhi sana akiwaamsha watu eneo hili la kwetu, na alikuwa na urafiki mkubwa na nyoka. Na siku moja huyu ndege akamuuliza rafiki yake nyoka, "Nyoka, ni kitu gani huua watu? Ni sumu au ni hofu?" Nyoka kwa sababu anajua yeye ana sumu na ameua watu na sumu yake, akasema, mimi najua watu huuawa na sumu. Lakini huyu ndege akamwambia, rafiki yangu umongo, watu hawauawi na sumu, watu wanauawa na hofu. Na akamuuliza kivipi? Na wakakubaliana wafanye majaribio. Na wakakubaliana wakaenda kando kando ya njia, na wakakubaliana ya kwamba mtu atakapopita pale nyoka aanze yeye kwanza kutoa kichwa chake na amng'ate yule mtu katika mguu, na yule mtu akiruka ndege atoke. Halafu mara ya pili wabadilishane, ndege amng'ate mtu, halafu mtu akishtuka ndege amejificha, nyoka ajitokeze, ili wabainishe kati ya sumu na hofu ni kipi kinaua mtu. Makubaliano hayo yakakamilika, wakaenda wakajificha kwa njia. Kwa bahati mtu mama alikuwa akipita hapo, na nyoka akatoa mguu akamng'ata huyu mama, alafu akarudisha kichwa chake katika njia, akakitoa akajificha. Mama aliporuka, nimeumwa na nini? Kuangalia panatoka damu, huyu ndege akatoka. Mama akasema, mimi nilifikiri ni nyoka, kumbe hata ni ndege. Na huyo akaenda nyumbani, hawa mtu na rafiki yake wakamfuatilia mpaka nyumbani kwake. Jioni ikafika, wakala chakula, wakalala. Asubuhi huyu mama aliamka ni mzima na akafata shughuli zake. Siku ya pili wakarudi pale pale, na sasa ikawa ni zamu ya huyu ndege amng'ate mtu, halafu akishtuka nyoka atokezee. Na kukapita mtu hapo, na ndege akatoa mdomo wake akamdona huyu mtu, na aliposhtuka sema, nimeumwa na nini? Nyoka akatoka. Na alipoona nyoka, na ingawaje hakuumwa na nyoka, huyu mtu aliondoka mbio akilia, akipiga nduru, nimeumwa na nyoka, nimeumwa na nyoka. Alifika nyumbani kwake akibabaika, akababaika, akalia, akaitana watu wa kwake akisema nimeumwa na nyoka. Na ilifika usiku, huyu mtu aliaga dunia. Asubuhi watu walilia, na jioni yake mtu huyu alizikwa. Wakafika mahali, ndege akamuuliza, hayo umeshaona? Sasa unaweza kusema hivi sasa, mtu huuawa na hofu ama anauawa na sumu? Na wakakubaliana ya kwamba mtu hauawi na sumu, anauawa na hofu. Na hii ndiyo sababu maneno yamekuwa yakiongewa kuhusu korona yanamaliza watu, kwa sababu hofu inaingizwa kila siku inapoitwa leo. Mpaka hivi sasa watu wengi hawana haja ya kusikiza habari ama kutazama habari. Kwa nini watu wanetiwa hofu kila wakati? Watu wazima hata katika boma kukiwa na mabaya wanayasema, lakini bado wanatoa tumaini, wanawatia watu moyo ya kwamba hatimaye kutatokezea njia. Na hivyo nataka nisome na wewe maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 aya 33 hadi aya 37, tuone maneno haya ya kuvunja moyo hutoka wapi. Na hapa ndipo tutakapoelewa kwa nini mimi ninaongea kwa maneno ya ukali.
Mathayo mlango huo ambayo tumesema 12 aya 33 mpaka aya 37, neno la Bwana linasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo neno la Mungu linaonyesha hivi ya kwamba mtu anapoongea maneno mabaya ya kuvunja moyo ni kwa sababu moyo wake ni mbaya. Haya maneno yanatoka katika akiba ya moyo wake. Na maandiko anasema kwa sababu mtu mbaya katika akiba ya moyo wake mbaya hutoa mabaya, na mtu mwema katika akiba ya moyo wake hutoa mema. Kwa hivyo hii ndio sababu mimi ninakuwa mkali, kwa sababu kumeachwa watu wabaya ambao mioyo yao ni mibaya, wanatapika maneno mabaya ambayo yanavunja moyo wa watu. Nataka nisome pamoja na wewe katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Mpendwa wangu, ni kitabu ambacho kinaenda kutuambia maneno ya ajabu sana ya kututia moyo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 aya ya 18. Neno la Bwana linasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu ina adhabu. Wakati wote hofu inaleta adhabu. Biblia inasema na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Tukiangalia huo mlango huo wa 4 aya ya 8, tunataka kujua pendo ni nini? Maana ni katika pendo ndio hamna hofu. Ni katika pendo ndio hamna hofu. Je, pendo ni nini? Aya ya 8 mlango huo wa 4 waraka wa kwanza wa Yohana nasema hivi: mpendwa wangu, mahali pote ulipo Mungu akutie moyo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo katika Mungu hakuna hofu. Na ndiposa nimeanza pale mwanzo ya kwamba katikati ya janga hili tunahitaji kurudi kwa Mungu. Tuanze kuishi katika imani. Tulipiga janga hili katika imani. Maana kila amwendeaye Mungu sharti aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba anawapa thawabu wote wamtafutao. Kwa hivyo tunahitaji kumtafuta kwa njia ya imani, maana aliye katika pendo hakukamilishwa katika hofu. Hana hofu. Hofu inatoka wakati Mungu anapewa nafasi. Na ndiposa ilikuwa ni vizuri angalau kutafutwe njia, ikiwa matatu zinabeba watu ambao walihitajika namba maalumu na sokoni watu wakutane, haikuwa busara kukataza watu kuchangamana katika maombi. Ingawaje sisemi serikali imefanya vibaya, lakini kungekuwa na kusimamiwa ili watu wachache waweze kukutana katika njia ile serikali ingetaka, ili kwamba tumlingane Mungu, tumlilie Mungu. Maana kama kuna wakati tunamhitaji Mungu, this is the only time we need God in this country. Ndio wakati tunamhitaji Mungu zaidi. Na huwezi kuniambia tuombee nyumbani mtu peke yake, kwa sababu maandiko hayasemi hivyo, kwa sababu maandiko yanasema tusiache kukutana kama ilivyo kawaida ya wengine. Na pia Mungu yuko katikati ya watu wawili au watatu waliopatana. Mungu anene nasi. Tunahitaji kubadilisha mbinu tunaokabiliana na janga hili la corona. Nataka nimalize na wewe kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania mlango wa 2 aya ya 14 hadi aya ya 18. Nasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Wakati huu tuko wakati wa Pasaka. Sababu ya kufa kwake Yesu ni ili amharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, na nguvu ya mauti ni hofu. Biblia inasema alikufa, alizikwa, alifufuka ili aweze kumwangamiza yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti na awaachilie wote katika maisha yao wale waliofungwa katika hofu ya mauti. Kama kuna kitu kibaya ndugu yangu kinachoumiza watu wengi ni hofu ya kufa. Hatimaye sote tutakufa, lakini hofu inafanya watu waumie zaidi. Neno la Mungu likutie moyo. Mungu hataki taifa hili liangamie katika hofu. Taifa hili linataka litiwe moyo wakati huu ya kwamba hatimaye tumaini lipo. Akiwepo Mungu tumaini lipo. Akiwepo Mungu ni Mungu wa miujiza. Yeye aliyefanya mbingu na nchi mwanzo na mwisho, anajua mwanzo wa korona ulianzia wapi. Anaweza kufikisha hii korona wakati wowote mwisho, hata leo anaweza. Tuna Mungu anayeweza. Tuna Mungu mwenye uwezo. Tuna Mungu wa baraka. Na nataka kutangaza asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ya kwamba korona inafika mwisho katika jina la Yesu. Na ninapoenda kuomba pamoja nawe mpendwa, mahali pote ulipo, na tuungane pamoja, tumlilie Mungu. Tuende kwake kwa njia ya imani. Tunamwambia Mungu awezaye tusiyoyaweza, ambaye tukifika mwisho yeye ndio mwanzo wake. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakuja kwako siku ya leo kama taifa la Kenya. Katika jina la Yesu tunamuinua rais wetu mikononi mwako, mawaziri wote, magavana wote, kaunti zote, bara la Afrika na dunia nzima. Siku ya leo tukisherehekea Pasaka, tunakumbuka ulikufa ili kumwangamiza yeye aliye na nguvu ya mauti, na utuokoe sisi katika hofu yetu. Tulifungwa tukawa watumwa kwa sababu ya hofu ya mauti. Kuanzia hivi sasa hatukuhofu tena wewe, nguvu chafu za kishetani za ugonjwa wa korona. Tunakuinukia kwa nguvu za imani. Tunakuharibu katika jina la Yesu, katika mipaka yetu. Kaunti zote zilizotangazwa kwamba zimeathirika sasa na zitakaswe kwa damu ya Yesu, na kuanzia leo uwe mwisho. Baba, tunatamani kusikia tangazo jipya mwezi wa 5 ya kwamba hatimaye nafuu imekuja, na kwamba Bwana muujiza umekamilika, na ya kwamba tutakuwa watu huru tena. Tutaingia barabarani kwetu na kusherehekea ushindi mkubwa wa ajabu, maana hakika Bwana umetenda. Twaje kwako kwa imani, tukivipiga vita hivi kwa imani, tunavisimamia vita hivi kwa imani, maana vita si vyetu, vita ni vyako Bwana. Nalikabidhi taifa hili na mipaka yake yote katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba korona inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo Bwana wa ukombozi, ingilia kati. Baba, nenda ukaliokoe taifa hili, kaokoe bara la Afrika, kaokoe dunia yote. Tunakushukuru na kukuinua, maana u Mungu wetu mwema na utatenda makuu ya ajabu. Kwa jina la Yesu uliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Na wewe ukiwa hapo mgonjwa, unapitia mambo ambayo hata si korona, lakini unapitia hali ya shida na dhiki, naomba Mungu wa rehema akutane na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu mwenye uwezo, mahali pote ulipo, hushindwi na kumfikia huyu mamangu, hushindwi na kumfikia huyu mgonjwa hospitali, hushindwi na kufikia huyu mtoto wako mahali pale ulipo. Namwombea uponyaji wa haraka, ukamfungue, msaada wako ukamfikie sasa katika jina la Yesu. Na ninatangaza uponyaji wale ambao hawana chakula wakati huu, Bwana wetu, fungua njia wapate chakula. Watu wanateseka hivi sasa, wamejifungia nyumbani, wanateseka, wanalia, hawajui leo watalisha nini watoto. Mungu wa rehema, shuka katika taifa, wakumbuke watu wako katika jina la Yesu. Naja kwako Bwana wetu, wakumbuke Bwana, wape riziki, fungua milango ya neema, na iwe kama wakati wa mtumishi wako Elisha, wakati Samaria ilikuwa na njaa, na neno la Bwana likamjia kusema, kesho panapo majira kama haya unga utauzwa rahisi katika malango ya Samaria. Ambao hawakuamini waliona hawakula, lakini walioamini walipokea baraka wakala, na sikukuu ikawako. Ninatangaza habari njema kwa ajili ya kila mmoja katika taifa hili katika jina la Yesu. Hatutaangamia, hatutakufa, bali tutaishi, tutangaze wema wako. Taifa hili Bwana halitaangamia, litasimulia matendo yako ya ajabu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Nashukuru kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha neno. Nimefurahi kuwa na wewe. Mungu akubariki sana.